Kwanini vita na si amani? Sijui maana ya dunia kwako ni nini, ila kwangu ni sehemu ambayo watu wenye asili tofauti wamewekwa na Mungu ili kuishi pamoja na kuwa na upendo, kushare mali na kila kitu ambacho dunia imebarikiwa. Lakini ubinafsi wa watu wachache wenye nguvu, ushawishi na kiu ya kuonyesha nguvu ya madaraka imesababisha watu wa mataifa ya chini wenye rasilimali nyingi za asili kupoteza zawadi kubwa waliopewa na Mungu ambayo ni maisha. Kwanini vita na si amani? Ningekuwa na uwezo, ningeamuru nchi zisingekuwa na majeshi. Nina amani na nina imani kwamba amani ina nguvu kuliko silaha zinazogharimu mabilioni na mabilioni ya pesa. Hivo ningeacha amani na ukarimu ungepigana na nchi yoyote ambayo imeamua kutumia nguvu ya silaha na majeshi. Ningeacha amani na ukarimu vinipiganie. Pesa za kununua silaha ningedumisha miundombinu za kijamii na kufanya maisha ya binadamu yawe bora zaidi. Ninashangaa vita vinaendelea na baadhi ya watu wa nchi ambazo hazijapata madhara na vita hizo wamekuwa wakirekodi maudhui ya kukejeli, kuchekesha, kufanya mzaha wa vitu vinavyoendelea kwa nia ya kupata followers na video zao kupata umaarufu mitandaoni. Amani ina kila sababu na inastahili kutawala ulimwengu. Yanayoendelea yanaweza yakaisha na dunia ikarudi kuwa mpya iliyotawaliwa na amani na upendo. Wako mwenye huzuni, Eric Bonaventure wa Dakika Tatu Positivity. Take care.